Mwongozo wa kujifunza Biblia, Novemba 20, siku ya Jumatano. Mada inasema unabii wa Yesu katika Agano la Kale sehemu ya pili. Bwana Yesu aliwaambia viongozi wa kidini, mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia. Yohana sura ya 5 ya 39. Hili ni dai zito kiasi gani alilolitoa kumhusu yeye mwenyewe? Maono yapo anuai, lakini baadhi ya wanazuoni wanasimamia kwamba Yesu wa Nazareti alitimiza mamia ya kauli za kinabii za Agano la Kale. Bila kujali wingi wake, uwezekano wa mtu kutimiliza hata kauli chache za kinabii kati ya zote, ukiacha zote, ni jambo la kushangaza sana. Mara kwa mara mtu ataweza kutumia taswira kama hii. Hebu fikiria kama mtu angejaza jimbo zima la Texas kwa sarafu, ukizirundika hadi kufikia futi 2 kwenda juu, huku katika zote hizo ukipaka rangi nyekundu na kisha ukazichanganya sarafu zile zote kabisa. Kisha umpatie nafasi moja tu mtu aliyefungwa kabisa kitambaa machoni kuokota ile sarafu yenye rangi nyekundu. Kuna uwezekano gani kwa kuokota mara moja kwamba mtu huyo ataiokota ile sarafu nyekundu? Hakuna mashaka, kuzaliwa, maisha na kifo cha Kristo vilitabiriwa na Agano la Kale. Uthibitisho wa kushangaza wa utambulisho wake kama Masihi aliyetabiriwa. Yohana anaelekeza kwa aya hizi za Agano la Kale kuweka bayana ile hoja kumhusu Yesu kwamba alikuwa nani na pia kwa nini tuamini katika yeye na kukubali wokovu anaotupatia. Kila moja ya aya zifuatazo kutoka katika Injili ya Yohana inadhihirisha nini kuhusu Yesu kama utimilifu wa unabii wa Kimasihi? Aya ya kwanza, Injili kama ilivyoandikwa na Yohana sura ya 12 aya 13 na Zaburi 118 aya ya 26. Aya ya pili, Yohana Mtakatifu sura ya 12 aya 14 na 15 na Zekaria sura ya 9 aya ya 9. Aya ya tatu, Yohana Mtakatifu sura ya 13 aya 18 na Zaburi ya 41 aya 9. Aya ya 4, Yohana Mtakatifu sura ya 19 aya 37, Zekaria sura ya 12 aya 10 na Zekaria sura ya 13 aya 6. Je, uko imara kiasi gani katika kile unachoamini? Kama mtu angekujia na kukupa changamoto kwamba kwa nini unamwamini Yesu kama Masihi, ungetoa majibu gani? Ungeenda wapi na kwa nini ili kupata msaada wa kutetea imani hiyo? Hii ni Novemba 18 na mada ikisema unabii wa Yesu katika Agano la Kale sehemu ya pili. Na kwa nukta hiyo, mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya mwongozo wa kujifunza Biblia, ndio tunafikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.